Mama Maziba ni kituo cha afya ya umma kinachohudumia wakazi katika eneo maskini sana mjini Kinshasa. Karibu watoto 80 wanazaliwa kwa mwezi katika kituo hiki cha kuhudumia wajawazito. Lakini wakati kina mama wanaposhindwa kulipia gharama, hawaruhusiwi kuondoka hapo. Beloni mwenye umri wa miaka 21 alijifungua mtoto wake wa kwanza Erica wakati wa kipindi cha janga la virusi vya korona.
Balobaki mobali.
Walituambia atakuwa mtoto wa kiume, kwa hiyo tulitenga dola 35 zilizohitajika. Walituelezea kuwa nitajifungua kwa njia ya upasuaji, kwa hiyo walikuwa wanataka malipo ya ziada.
Mume wake Beloni huwa anaweka televisheni kwa mtu anayehitaji huduma hiyo, lakini kufungwa kwa shughuli kumemfanya bila ya kazi, na familia yake inajitahidi kupata dola 250 zinazohitajika kwa ajili ya malipo ya hospitali. Mpaka atakapolipa, Beloni na mtoto wake Erica ndipo watakaporuhusiwa kurudi nyumbani. Micheline Ileko pia amekwama hospitali.
Eloko te na ye mpenza.
Nilipofika kuja kujifungua nilikuwa sina kitu. Hatimaye walikubali kunihudumia, lakini ilibidi nizungumze nao sana. Kwa kweli niliwabembeleza.
Micheline alijifungua mtoto wake wa tatu Marvelin na hivi sasa hawezi kulipa dola 50. Anasema anaelewa kwa nini yeye na kina mama wengine hawaruhusiwi kuondoka hospitali.
Wanatufuatilia. Hayo ndiyo mambo ya dunia. Pesa inafanya kila kitu.
Dr. Eric Masina ni mkurugenzi wa kituo cha afya.
Mais elle va rentrer chez elle comment?
Uende zako nyumbani? Kivipi? Kuna watu hapa ambao wamefanya kazi, baadhi ya dawa zimetumika, kuna dawa tumetumia, mambo mengi yamefanyika, na nani alipie hiyo gharama kama tukiwaacha waende zao?
C'est une situation qu'on a toujours
Huu ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuwazuia watu kwa kushindwa kulipa, hasa mwanamke, ni ukiukaji wa sheria.
Mwanasheria Elodie Nsimire Muzigirwa ni mtetezi wa haki za wagonjwa ambaye anasema mamlaka nchini Kongo lazima ifanye mengi zaidi kuwasaidia hawa kina mama wapya.
Le ministre est passé dans
Waziri wa Afya alitembelea vituo kadhaa vya afya na kuhakikisha kwamba baadhi ya wanawake waliozuiliwa wanatolewa kurudi nyumbani. Lakini hilo limetokea wakati akiwepo. Hiyo siyo lengo. Hiyo siyo njia muafaka ya kukabiliana na suala hili. Hatua hizo zichukuliwe katika vituo vyote vya afya kote Kinshasa na katika majimbo yote. Halijatokea bado.
Dr. Masina anasema anaisikitikia hali ya uchumi, lakini kwa wanawake ambao hawawezi kujifungua ni swala la uzazi wa mpango. Mwanasheria Elodie Muzigirwa anasema Wizara ya Afya ya Kongo inatambua tatizo na inafanya kazi na Umoja wa Mataifa kuboresha haki za wagonjwa. Ni kuhusu kubadili baadhi ya sheria, lakini kuijenga tena mifumo ya huduma za afya nchini Kongo. Khadija Riami, VOA, Washington.